Itakuwa pamoja na kikosi cha wanaume kuelekea Rio baadaye mwakani kushiriki katika michuano ya Olimpiki. Pandashuka chungu nzima zimezidi kuandama mabinti hawa, lakini kikosi hiki kina matumaini ya kuwa na matokeo mema siku za usoni.
We are going out there to put our best foot forward, test some of our new girls, test some of the skills that we've been putting them, and we are going to put all we can into the game and probably win the tournament.
It's challenging because we come from training and go for a tournament. Like unlike other teams, they go for a lot of tournaments. Us, we don't have that luxury.
Nia kuu ya Lionesses ni kung'aa katika michuano ya Olimpiki kule Rio mwezi Agosti, lakini kabla ya hayo michuano kwenye msururu wa raga awamu ya Paris inatarajiwa kumsaidia mkufunzi Mike Shamia kuzidi kudadisi kikosi chake. Kwa sasa ni bidii bin bidii, huku shirikisho la raga nchini pamoja na kinadada hawa ambao kila kuchao wao huwa tayari kuwakilisha Kenya. Matumaini yao ni kuwa wafadhili watapiga jitihada zao jeki.
We are complementing each other, senior players bringing in a lot of experience, young players bringing in a lot of youthfulness and a lot of speed, and we hope to blend it together and put the Kenyan rugby style of play out there and win games.
Hata hivyo mazoezi yao ni shwari kwa sasa, huku wote wakijua peupe palipo na nia pana njia. Kwa miaka kadhaa sasa kikosi hiki kimekosa kung'aa katika michuano yao ya kimataifa, lakini cha msingi ni kuwa mabinti hawa kila mara wana ari ya kuwakilisha taifa kando na changamoto nyingi zinazozidi kuwaandama. MosesWakhisi, KTN Michezo.